Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mange Kimambi auwasha moto na wengi wao hawakuweza kutarajia kuweza kuona ujio huu wa Mange Kimambi kwa mara nyingine, na wengi wao wakasema kwamba huenda kuna namna huyu mtu anatumika kwa sababu sio kwa mwendo ambao walioweza kuja nao kwa kipindi hiki, na pia yatupaswa kuweza kuwa nayo makini kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, na tusipokuwa nayo makini basi tutajikuta sisi sote tunaingia katika migogoro ambayo isiyokuwa na mbele wala nyuma. Sasa ni kitu gani ambacho Mange Kimambi ameweza kukiongea bwana? Kupitia peji mbalimbali za Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii tumeweza kuona kuna taarifa ambayo iliyomfanya Mange Kimambi kuweza kuongea haya yote, akisema kwamba yeye binafsi atahakikisha anafika Tanzania kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu anaona kabisa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kuharibika, na wengi wao wakasema kwamba yatupaswa kuweza kusimama imara na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu tunaona kabisa Mange Kimambi si mtu mzuri kwa kipindi hiki, na tusipokuwa imara basi tutajikuta sisi sote tunaingia katika kikaango ambacho tusichokitarajia. Na pia tumeweza kuona kaka mmoja huko mitandaoni anajiita Pink, Official Pink. Huyu bwana aliweza kuongea mambo mengi na kusema kwamba Mange Kimambi tukiendelea kumfanya aendelee kuiongelea nchi yetu, basi tutajikuta sisi sote akili zetu zimebebwa na Mange Kimambi, hivyo hatupaswa kuweza kumkacha na tuendelee na maisha yetu, kwa sababu tukisema tufuate kile ambacho anachokitaka yeye, basi sisi sote tutaingia matatizoni na tutafanya yatokee yale ambayo yaliyoweza kutokea kipindi cha nyuma. Hivyo tupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi. Kweli Mange Kimambi anazidi kutikisa watu, na hili lote limesababishwa na mambo ambayo yaliyoweza kutokea kipindi cha nyuma, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea na yote yanahitaji ufumbuzi mkubwa kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea sasa. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwa kipindi hiki. Hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea na mambo hayo yanahitaji kuweza kupata ufumbuzi wa hali ya juu ili kuweza kufikia kila kitu ambacho kinachotokea katika maisha, kwani watu wengi hawapendezi kuweza kuona haya ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki bwana. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata zima ambalo linaloendelea kwa kipindi hiki, na wengi wao wanatamani kuweza kusawazisha haya ambayo yanayoendelea, na wengi wao wakasema kwamba tutahakikisha kila kitu kinasimama katika misingi na mikakati iliyo imara ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa katika mstari ulio imara. Watu wengi wanatamani kuweza kupata amani ya wao katika ufanyaji kazi wao. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.